Ya macho. Mtangazaji, japo unanioji kama kweli huu ni usiku na unaokubali usiku, Mungu aliumba mbingu na ardhi yupo na anakusikia. Wewe uone kwamba kuna wachezaji wa Simba wengine wapambani? Wewe uone? Uoni?
Tunaliona.
Mbona umeshika na kigumiza muoni?
Kama nani unadhani?
Nasema uoni kuna baadhi ya wachezaji hawajitumi?
Kama nani mchezaji, kama mchezaji gani?
Waswahili wanasema usiku ukizidi sana, babu yangu ananifundisha usitaje watu majina. Lakini wakati utafika na muda utafika tutazungumza. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka na haya mambo ambayo yanatokea.
Kisugu.
Aseme na wakisema hawajalipwa mishahara, na wakisema hawapati posho, na wakisema hawalipi mshahara kwa wakati, wa kwanza nitakuwa mimi kuonyesha vidole viongozi waliokuwa madarakani, kwa sababu siko Simba kwa ajili ya mtu, niko Simba kwa ajili ya furaha na amani ya moyo wangu. Braza, mimi juzi baada ya kufungwa goli 5 kuna tukio lingine lilitokea sitalisahau kwenye maisha yangu, liliniumiza kuliko kuniumiza goli 5 zilizofungwa. Na mtoto wangu anaitwa Faris, ana miaka 4.5 braza. Cha kwanza anarudi ndani kabla sijakaa chini ananiambia baba, namwambia unasemaje mwanangu? Ananiambia mimi nahama timu. Unaenda timu gani mwanangu? Unaiacha timu bora mimi niende Azam kuliko hii timu itakuja kuniua bado mtoto mdogo. Braza, nilitoka na machozi, mtoto mwenye miaka 4.5. Wanatumiza. Simba wamepita wachezaji wengi. Tena kuna watu wengine walijitoa kipindi ambacho Simba mshahara mtu anapewa shilingi 70,000, 80,000. Leo kuna watu wanapewa zaidi ya milioni 20 na something. Spirit ya upambanaji Simba imeshuka.
Kisugu, kuna taarifa.
Wachezaji waliohusika katika ishu hiyo.
Simba na vyombo vyake vya kutoa taarifa kwa mashabiki wa Simba. Hakuna chombo chochote cha Simba cha habari au kupitia msemaji wetu Ahmad Ally aliyesema kuna wachezaji wa Simba wamesimamishwa. Kwa hiyo taarifa za kuziona kwenye mitandao sitazijibia.
Lisemwalo lipo, kama halipo
Inawezekana pia halitakuja.
Kisugu, kuelekea katika mchezo mwingine, Simba ina kibarua kizito sana kwenda kucheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Pengine Simba hii ambayo umeiona sasa hivi, hiyo hatua ya robo itafika kweli wakati malengo ni nusu?
Mabadiliko yanahitajika ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huu tunapita ni kipindi kigumu, kipindi kinaumiza, kipindi ambacho kinaweza kukatisha tamaa. Lakini kimsingi kama slogan ya Simba inasema Simba nguvu moja. Tukae tutafakari, tuangalie nini cha kufanya, tuende tukaitengeneze Simba ambayo kila mmoja ana matumaini Simba hii itakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini naamini kwa muda uliokuwepo ni mrefu. Dhahiri shairi management ya Simba naamini toka mechi ya Simba na Yanga hawalali. Taarifa hiyo mimi ninayo. Usiku na mchana wakitafakari nini cha kufanya. Na siku zote Waswahili wanasema ukimwona kobe kainama anatunga nini? Anatunga sheria. Na naamini baadhi wachezaji wa Simba na waliopo Simba ni wachezaji wetu, ni vipenzi vyetu, tunavipenda, lakini tuambie wao tumejuana kwa sababu ya Simba. Urafiki umetengenezwa kwa sababu ya nini? Simba. Kama hawataki kuipambania Simba, hatutakuwa na urafiki nao. Kama hawataki kutoa jasho na damu kwa ajili ya Simba, hatutakuwa majirani zetu. Aluto continua. Mapambano yanaendelea.
Kukosekana
Vya kuwafundisha mpira kwa sasa. Wanahitaji kuangalia mbinu gani tunaweza tukaitumia Simba ambayo inakwenda kupata nini? Matokeo. Mwalimu yote atakayekuja anajua ni professional, atawaona wachezaji ambao waliokuwepo, atajua namna ambavyo ya kujipanga ili kuhakikisha Simba inapata nini? Inapata matokeo mazuri hususan ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini umesema Simba vipi kutokuwa na kocha mkuu? Tulikuwa na kocha mkuu tukala ngapi brother?
5
5. Leo hatuna kocha mkuu.
1.
This is football.
Ni tofauti ya
Kama jinsi ambavyo walikuwa wachezaji wa Simba. Na zote naziheshimu kwa sababu timu yote inayoshiriki ligi katika NBC zote naziheshimu. Tofauti hakuna, wanaingia wanaume 11, wanamungo na Simba wameingia wanaume 11. Na ndio maana kanuni ya mpira inasema haimwangalii mmoja, inaangalia watu wote. Simba na ukubwa wake ataingiza 11, huyo amesema nani? Mwananchi au? Ataingiza 11 na Namungo ataingiza 11. Kikubwa ninachozungumza namna ambavyo spirit ya upambanaji wa Simba imeshuka. Leo ukiangalia mpira baada ya kufungwa lile goli, asilimia 98 watu wa Simba walijua ile goli halirudi. Namna ambavyo wachezaji wetu walivyokuwa performance yake wanaonyesha kwenye pitch inakatisha tamaa, inasikitisha. Inafika mahala unajiuliza, hii ndio Simba ambayo iliyocheza na Al Ahly? Hiyo ndio Simba ambayo ni ya tisa kwa ubora kwenye bara la Afrika? Hatukufika pale kwa bahati mbaya, tulifika pale kwa wachezaji kwa ajili walikuwa wanajitoa, na ndio maana tulikuwa tunawapa support. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu hawataki kujitoa, itafika mahala tutawapa support. Kwani tusiwaambie ukweli hawa?
Lakini Kisugu, inasemekana kwamba hili ambalo linaendelea hivi sasa, nyinyi mashabiki ambao pengine mna nguvu.
Hapo mwanzo tulikuwa tunawapa support, maana yake Simba ilicheza mechi bila kuharibu, Simba ikaja karibu, sio? Tunakubali kuharibu, maana yake kwenye mpira kuna matokeo, aidha kusuruhu, kushinda au kufanyaje, kufungwa.